Yule mtoto amezaliwa kimizimu, yuko chini ya mamlaka ya mizimu.
Khadija.
Khadija. Kwa ana nguvu nyingi sana, na ndio maana nikasema kwamba yule hawezi kwenda kanisa lolote akaombewa akapona. Mchungaji yoyote hawezi kumuombea yule. Yaani mpaka aombe kule aruhusiwe na atolewe zile nguvu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako naitwa Mama Hassani. Mama Hassani naye anakuwa na mambo mengi mengi, lakini sisi leo tumekuja kumuuliza swali moja tu la msingi kuhusiana na mwanae. Imekuwaje kwaje? Maana yake mwanae tunakutana naye mjini, kule alikokuwepo vipi, kuna nini? Mama, habari ya leo?
Salama.
Mama, hongera kwanza kwa kushinda vita, pole na majukumu.
Asante.
Mama, ushindi ule, labda ushindi ule unaozungumziaje?
Ushindi ulikuwa ni lazima kwa sababu mwanangu nisingekubali aishi mazingira hayo aliyokuwa anataka huyu mama Khadija aishi.
Okay. Tuelezee sasa kwanza, tangu safari yake kwenda kule kurudi, nini kimetokea hapa katikati?
Alienda kule kashatengenezwa na sasa hivi yuko vizuri na karudi. Kwa hiyo yuko hapa mjini sasa hivi.
Mama, ulituambia mwanao kuhusu swala la mapenzi utaangalia mpaka apone kwanza ndio utaamua. Vipi, umeshaamua au vipi? Nini kinaendelea sasa?
Hawa watoto wetu hawasikiagi. Hassan nilikaa naye chini nikamwambia, hebu ukitoka kule Ngende ukirudi Dar, hebu tulia kwanza, acha kujihusisha na mahusiano ya aina yoyote ya mama Khadija au ya Latifa, ili zile dawa kwanza zifanye kazi. Nashangaa kaja tu ameshapokewa na Latifa, wako na Latifa. Hao watoto hawasikii, yani hasikii.
Kulikuwa kuna ulazima gani kwamba akirudi lazima atulie kwanza, asiwe na Latifa, asiwe na mama Khadija, na umesema na asijihusishe na mahusiano ya mtu yeyote, yani manake hata kama sio Khadija wala Latifa.
Sio mahusiano tu, hata vinywaji vikali haruhusiwi kuhusika navyo kwanza, kwa sababu yule kuna dawa kamezeshwa ili akili zake zikae sawa. Sasa anavyochafua ule mwili wake, zile dawa zinakuwa hazifanyi kazi
Kwani na pombe nayo inahusika katika kwamba kuuchafua mwili?
tena, hairuhusiwi kabisa.
Kiafya tu kawaida au hata kwa hiyo mambo yenu ya mizimu?
Yaani kwenye haya mambo yetu ya mizimu, kisha kuna dawa fulani amemezeshwa yule ili za kumweka akili yake ikakaa sawa. Sasa yeye amekuja tu ameshaparamiana na Latifa, na mimi nilishamwambia Latifa akae mbali na familia yangu. Kwa nini ananitafuta tena?
Labda mama, ulimweleza Latifa sababu gani hasa imfanye akae mbali na mwanao? Labda angekuelewa, ungemweleza kila kitu.
Mimi yule mtoto sikai naye karibu na sijaongea naye siku nyingi sana. Lakini mwanangu kama mwanangu nimekaa naye chini nikamkalisha nikamwambia, sikiliza Hassan, unarudi Dar es Salaam, lakini usijihusishe na kitu chochote, aiza pombe au mahusiano ya aina yoyote. Lakini mtoto hasikii, amekuwa mjeuri, hajanisikia. Sasa hizo dawa alizomezeshwa zinafanya tena kazi.
Kwa hilo sasa nalofanya manake ni kosa. Je, kutakuwa kuna adhabu labda fulani anaweza kaipata au kuna tatizo tena anaweza kapata?
Anaweza akapewa adhabu tena. Tena adhabu kubwa sana. Ananiweka tena kwenye matatizo.
Na wewe mama sasa umechukua hatua gani? Umemwambia tena kwamba acha mara moja? Manake yeye bado tu anasema nipo na mke wangu, nipo na mke wangu.
Hapa ndo nataka nimuite tena nimwambie kama ikishindikana basi inabidi achukuliwe usiku na mizimu, arudishwe kule kule.
Arudishwe Ngende au akawe msukule vile tulivyomkuta mwanzo?
Hapana, aende tena Ngende akakae kwanza huko. Maana mtoto asikii.
Okay. Mama, ulisema wale watu wengine vijana wawili wale uliowatoa unawafanyia dawa, ilifikia wapi ile? Hatujawahi kupata tena taarifa zao.
Wale wanafanyiwa dawa taratibu, watarudi tu katika hali zao. Maanake wale walizindikwa mambo mengi. Kwa hiyo bado akili zao zitarudi taratibu.
Manake bado sasa bado hata kuna hata ndugu yao mmoja ambaye ameshamchukua, labda amesema huyu ni ndugu yangu aje amchukue.
Hakuna hata mmoja.
Sasa wapo mikononi mwa nani?
Wako Ngende.
Nani anayelipia labda gharama, au nyinyi mnafanyaga vitu vingine kwa ajili ya kusaidia tu?
Kuna mambo fulani hivi nayo tunatoaga kama misaada ya kumsaidia mtoto ambaye alikuwa kwenye ile hali kama ile ya wale vijana.
Kwamba hata ndugu zao wajitokeze leo hamtahitaji malipo au ni nini?
Hatuwezi kuhitaji malipo, tunawasaidia kwa sababu wale ni kama ni watoto wetu.
Si unajuaga siku zote wale wataalamu wapo kwa ajili ya kutafuta fedha, inakuwaje kwaje unasema hivyo?
Yeye anaweza akaongea tu, wewe mwenyewe mwenye mtoto lazima utakuwa na aibu fulani ya kujiongeza, sio mpaka mtu akwambie kiasi fulani.
Kujiongeza.
Wewe mwenyewe utajiongeza, mtoto wako umemkuta katika hali nzuri, anaongea vizuri, anajitambua, wewe mwenyewe utatoa sadaka. Na utajua utatoa sadaka gani. Kuna sadaka nyingi sana.
Mbona mama sasa kuna kipindi Mama Latifa alishawahi kufanya jambo baya, akasema ili kurudisha, yani kutibu lile jambo anahitaji milioni 20, akaja akapunguza ikafika milioni 5. Kwa nini alikuwa anahitaji fedha zote hizo kama watu wanajiongezaga tu wenyewe kwamba ni nani nitoe tu sadaka mwenyewe?
Yaani ukimsikia huyo sehemu unaenda unaambiwa milioni 20, milioni 5, hapo hamna kitu.
Matapeli hao sasa.
Yaani hao ndo matapeli wa mjini.
Okay.
Kule unatoa sadaka, unajiongeza wewe mwenyewe. Na yani unaguswa, yani unashangaa tu unaguswa mwenyewe. Kwamba nitoe kiasi fulani, unatoa.
Unaweza ukaamua tu utoe kwamba bwana mimi nataka tu kuku achinjwe basi katoa.
Wewe mwenyewe tu kwamba nataka kuondoa. Maana yake kule mara nyingi ni vitu vya kafara kafara, damu damu. Kwa unaweza ukasema nitatoa kuku, lakini sasa kuku mwenyewe ana masharti. So kuku tu umekamata hapo umeleta, hapana. Unaweza ukaambiwa basi kama unatoa kuku mlete kuku mweupe asiyekuwa na madoa.
Mama Hadija amekuwa akimlilia sana mwanae Hadija amrudie. Hivi kweli yule mtoto ana nguvu za hivyo au basi tu?
Yule mtoto ana nguvu nyingi, afu yule ndo ramani yetu.
Hata wewe
Hata mimi nikupe siri moja nzito ambayo ulikuwa huijui. Yule mtoto ndo ramani yetu. Yule mtoto unajua amezaliwa kimizimu. Hasani hajazaliwa kimizimu. Yule mtoto amezaliwa kimizimu, yuko chini ya mamlaka ya mizimu.
Hadija.
Hadija. Kwa ana nguvu nyingi sana, na ndio maana nikasema kwamba yule hawezi kwenda kanisa lolote akaombewa akapona. Mchungaji yoyote hawezi kumuombea yule. Yaani mpaka aombe kule aruhusiwe na atolewe zile nguvu.
Na tumesikia ile taarifa kwamba alipozaliwa tu alirushwa kaangukia kwenye mizimu. Labda wewe hilo unalijua, una taarifa zake au chochote unajua?
Mimi hakuna kitu ambacho nisichokijua swala la mizimu. Ni kweli alipaishwa juu akapotea, akapelekwa kwenye mizimu, mizimu ikakaa ikajadiliana, basi ndio yule anayetupa ramani. Kwa hata tukisema twende South Africa, yule ana uwezo wa kutuongoza barabara usiku juu kwa juu.
Na mpaka leo bado anaendelea kutumika.
Mpaka sasa hivi anatumika.
Sasa yeye mbona mwenyewe anafosema mimi bwana mambo sitaki, nimeacha, nipo huku kwa wakwe zangu.
Kwa yeye, kwa hali yake ya kawaida anaona ameacha, lakini kwa hali ya kimizimu bado yupo. Japo anawakwaza sana. Hivi anavyoita wachungaji nini, wanamuombea, wanafanyeje, yani anatukwaza vibaya mno.
Na nini sasa kitafanyika ili labda ajiondoe kule alipo
Yaani kama anataka kuondoka kule, inabidi afanye mambo mengi sana. Kwanza kafara kubwa itolewe. Na kafara inabidi mtoto wake wa kwanza achukuliwe, mtoto wake Hadija.
tena? Sasa inakuwa jambo kubwa zaidi.
Yaani hilo ndo kubwa zaidi. Akishatolewa mtoto wake wa kwanza, basi ataruhusiwa kurudi katika mambo ya ulimwengu.
Okay. Vipi wewe kwa upande wa mwanao? Mbona mwanao yeye hana hizo?
Hasani mimi sijamzaa kimizimu. Ila nimeambiwa sasa hivi nimepewa adhabu nitafute mtoto wa kimzimu ambaye ni mtoto wa kike.
Wewe.
Mimi
Sasa umri umeshaenda hivyo, utawezekanaje?
naweza namzaa. Yaani huyo lazima nizae mtoto wa kike. Sasa ambaye maana tushamuona Hadija anaanza kusuasua, tunataka tumtoe. Atolewe kule, aingizwe huyo wa kwangu.
Kwa tuoni hata dalili tu nasema ingizwe lini?
Haina shida. Yaani sisi kuzaa kwetu wewe huwezi kujua. Unaweza unashangaa tu kesho nina mtoto.
Labda sasa umwambie maneno kidogo Hadija ajue, maana Hadija anang'ang'ania tu anataka kutoka, anataka kutoka, kuna mambo labda hayajui vizuri.
Mimi ninachomwambia Hadija asiwe na papara, anaweza akajiingiza sehemu mbaya. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kama mama yake hajamwambia, na ninajua kwamba yeye hawezi kuacha kuambiwa na mama yake.
Lazima anajua.
Lazima anajua. Sasa yeye asije akajisafisha huku katika ulimwengu huu wa dunia, alafu kule kwenye mizimu akaharibu. Atakuja kupata adhabu kubwa sana.
Na hiyo adhabu ni kafara ya mtoto wake wa kwanza.
Okay, ni sawa mama unachokiongea. Labda sasa maneno kwa Hasani, kwa sababu Hasani ametoka Ngende kashaanza kuwa moto.
Hasani ananiumiza kichwa sana, afu ananikera. Nilimwambia na nikamkalisha, hata kule aliambiwa ukitoka hapa usiende kujihusisha na kitu chochote, aidha kilevi au mahusiano. Lakini nashangaa amekuja mara anatoka out na huyo Latifa, mara hivi mara hivi. Yaani kiukweli amenikwaza. Yaani inabidi tu achukuliwe.
Na Latifa naye unamwambiaje?
Latifa ninachomwambia aachane na familia yangu, aache kwanza familia yangu isimame. Kwani anapapa, yani mimi ninachoona Latifa anakuja kuharibu familia yangu. Hana nia nzuri.
Okay, mama, asante kwa muda wako. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.